Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na hapa niweke jambo moja bayana. Kuna vyama vya upinzani vilivyo sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vya upinzani ambavyo ni sehemu ama ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hivi navyo vilikuwa vina mawakala, na mawakala wake waliingia vituoni kwa kuingizwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa walikuwepo vituoni na wao walishiriki kazi ya kupiga kura kama wapiga kura. Kwa hiyo mawakala wa vyama vya siasa ambavyo sio vya upinzani, ambao ni matawi ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika vituo vyote vya kupiga kura, walishiriki kupiga kura na kuzijaza kwenye maboksi, wakati bado mawakala wa vyama halisi vya upinzani hawajaruhusiwa kuingia vituoni. Kuna maeneo machache sana ambao mawakala wetu waliweza kuwa imara na kulazimisha kuingia vituoni. Hivyo vituo ndio vituo pekee ambavyo vinakuonyesha hali halisi ya matokeo na voter turnout ilivyokuwa iko ndogo kutokana na voters apathy, yani wananchi kutokuthamini wala kuheshimu tena sanduku la kupiga kura. Hapa nitawapa mfano rahisi. Mifano michache. Na tuna fomu nyingi zote, lakini nitoe chache tu kama kielelezo. Kuna kituo cha katika jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga, kituo QTB namba 2. Wapiga kura katika kituo hiki ni wapiga kura ni 433. Waliopiga kura katika kituo hiki ni watu 25 tu. Ina maana watu zaidi ya 300, zaidi ya 400 hawakupiga kura. Na katika kura hizi zilizopigwa, CCM amepata kura 12, CHADEMA amepata kura 13. Hii ndio hali halisi ya turnout ya wapiga kura katika jimbo la Ukonga. Nikiwapa kituo kingine, kiwanja cha shule QTB5, jimbo la Ukonga hilo hilo, kituo kina wapiga kura 433 vile vile. Waliopiga kura ni watu 23. Ina maana watu 410 hawakwenda kupiga kura. Unapigaje kura katikati ya mapolisi yamejazwa mtaa kwa mtaa, magari ya kuwasha na vitambaa vyekundu? Unakwendaje kupiga kura? Kwa fikiria kituo kina wapiga kura 433, wanapiga kura watu 23, CCM 11, CHADEMA 12. Hivi ni vituo ambavyo mawakala wetu waliweza kuforce na kuingia vituoni. Kwa hiyo ule wizi wa kura ulikuwa umetengenezwa ukashindikana kwenye baadhi ya vituo. Kituo kingine ni viwanja vya wazi vya Efata A2 hiki. Wapiga kura ni 553. Waliopiga kura ni watu 54, ambako CCM wana kura 18, CHADEMA wana kura 36. Hii ni aibu kwamba mna kituo kinapiga kura 453, wanapiga kura 50, wanapiga kura watu 54, 399 hawajapiga kura. Legitimacy, uhalali wa uchaguzi huu uko wapi? Kwamba mtu unaweza ukasimama wakati asilimia 80, zaidi ya 85 ya wapiga kura hawajapiga kura, na hujiulizi kuna tatizo gani? Tunakwenda kwenye kituo kingine huko kwa Ukonga cha QTB6, wapiga kura ni 435, waliopiga kura ni 24. 24, ambapo CCM walipata kura 13, CHADEMA walipata kura 11.
Mimi na hoja najaribu kuijenga hapa, ndugu waandishi wa habari na wanachama wetu na viongozi, ni namna ambavyo turnout ya wapiga kura ilikuwa ndogo. Wastani wa watu 40 50 hapo max, wakifika 60 ni wa kubahatisha. Lakini vituo vina watu 400. Tunaingia gharama kubwa, tunachapisha maballot paper mengi ya gharama kubwa, at the end of the day wala hayatumiki. Sasa hivyo vituo viko vingi. Sasa nionyeshe vituo ambavyo vina miujiza kidogo, hivyo ambavyo mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone hiyo turnout ilivyokuwa kubwa. Hapa kuna kituo cha Efata A1 ambacho wapiga kura walikuwa ni 453, waliopiga ni 44. Ina maana kuna watu zaidi ya 400 hawakupiga kura. Hivi ni vile vituo ambavyo viliingiza mawakala. Mawakala wetu walikuwa strong enough, wakadai kuingia vituoni na wakaingia kusimamia kura. Uwanja wa ndege, shule ya msingi, watu 69 walipiga kura kati ya watu 280 katika kituo hiki. Sasa nimesema nitawapa vituo ambavyo hivi viko kadhaa, niachane navyo, ni wape vile ambavyo matokeo sasa watu wetu walizuiwa kuingia kituoni. Uone tofauti ilivyokuwa kubwa. Kwa sababu common sense inakuambia kwamba trend ya uchaguzi ikiwa katika mtaa na kata hii, trend zinafanana. Haiwezekani kukaa kuna contrast ambayo ni more than 500%. Yani tofauti kubwa kwa kiwango hicho. Common sense inakwambia trend za kiuchaguzi huwa zinakuwa ni constant. Sasa hapa tunasema nini? Kuna kituo kinaitwa Maimai Nursery School namba 2. Hiki kituo kilikuwa kinawapiga kura 431. Katika kituo hiki ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kituoni, wamekuja kuingia kituoni saa 7 mchana. Wakati huo wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wao ndani ya kituo wameshamaliza kupiga kura. Katika wapiga kura 431 walipiga kura watu 300 na walipiga watu 309. Na katika watu 900 CCM walipata watu 301, CHADEMA walipata wapiga kura 7. This is stupid. Yaani sio kitu cha kumdanganya mtu, tunajidanganya wenyewe kama taifa. Kuna kituo kingine hivi na sasa nilionyesha vya mahali palikuwepo mawakala. Mawakala hawakuongeza kura za CHADEMA wala hawakuongeza kura za CCM. Mawakala walikokuwepo, mawakala wa vyama halisi vya upinzani wameripoti kile kilichofanyika kwenye kituo. Mmeona hiyo trend. Sasa na ripoti vituo ambavyo vilikuwa havina mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Hiki kituo cha kuna Sukasi Nursery School kata ya Zingiziwa Ukonga, wapiga kura walipiga 279 CCM, watatu CHADEMA. Kati ya wapiga kura 300 walikuwa kwenye kituo. Yaani unapiga kura 100 na watatu walipigia CHADEMA. Ina maana unapiga kura 11 tu kujitokeza kwenye kituo. Huu ni ujinga. Hii turnout ya namna hii haijawahi kutokea kokote katika dunia hii. Kuna hivi ni vituo ambavyo hivi ninavyozungumza vimechakachuliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.